Yaani kusema ukweli yule mzee alionibia yule nimemaki sura. Haishi mpaka iishe hii, nishamkrem. Na asichojua Mario aliimba, sisi ni people, tutakutana tu. Hakuna namna nyingine. Amenirudisha nyuma kweli kweli. Na kinachoniuma sio ile simu, majina aliyokuwepo mule. Naye apata wapi? Majina yote nimepoteza, naanza upya sasa.
Ujue mzee, watu wa namna ile wako wengi sana. Lakini pia hichi kilichotokea ni kama changamoto tu huku mjini. Mimi nikuishe tu kukwambia karibu sana. Lakini pia kama unavyofahamu sisi vijana chumba chenyewe ndio hicho kimoja, lakini mambo tu yatakaa sawa.
Hamna shida, mimi hapa kikubwa dawa ya mbu ile ya kupaka tu, hata hapa nje na bwaga. Mama huyo.
Karibu.
Haya, asante mwanangu. Jamani, mambo mazuri alafu hamsemi. Kumbe ushajifungua mama. Sasa umepata bahati ya kujifungua. Baba yako nipo. Ulishindwa kitu gani kunipigia simu kuniambia kwamba umepata mtoto wa kike ama wa kiume ili nikatoa jina? Huo ni utamaduni wa ukoo wetu. Shida mkija huko mjini mnaiga mambo ya mjini, majina ya kurithi. Mtoto anaitwa Chuck Norris, ha? Mtoto amnamna unamuita Platinum. Haya, Platinum wa wapi? Lakini ungepiga simu ningekwambia tuna majina yetu. Kuna kina Chituntu, havijawa, havijakuwa. Haya, mtoto wa kike wa kiume mwanangu.
Baba, mtoto amefariki.
Mbele yake nyuma yetu. I say, pole sana bwana.
Ujue mzee, ni kweli alibahatika kujifungua salama, lakini mtoto alifia tumboni.
Sasa mambo kama hayo mnaniambia. Ndio maana kuna mambo ya simu. Hata kama sina kikubwa, ningetuma sanda yangu au ningefika. Kiukweli bwana, umepata mtihani mzito. Kwa sababu mwanamama unavyobeba ujauzito miezi 9 ile unategemea upate mtoto. Ikitokea mtihani kama huo, na ndo mara ya kwanza, I say huo ni mtihani, pole sana. Wewe kijana, hebu look at me. I remember you. Shakukumbuka. Wewe si ndio ulimbaka huyu? Si ndio wewe ulimbaka huyu? Ah, you bastard. Ndio wewe. Jabu. Yaani unambaka binti yangu alafu unakuja tulia, au ulinogewa na wewe? Tulia sasa. Yaani wewe leo nisikilize kitu gani?
Baba, baba nisikilize baba.
Nisikilize kitu gani?
Nitakwambia kila kitu.
Kitu gani ndio niambie hapa? Wewe takufunda.